Ya nchi limetoa wito wa kutolewa kwa suluhu mwafaka ya kutatua utata wa mizozo ya ardhi zilizonyakuliwa na mabwanyenye na serikali kwa manufaa ya wakimbizi hao. Kulingana na shirika hilo, maelfu ya wakimbizi wamekosa nafasi za kufanya biashara zao, wakinyoshea kidole cha lawama mahakama kwa kuchelewesha haki. Aidha, shirika hilo linadai kuwa wawekezaji wa kibinafsi wametoa ardhi hiyo licha ya kesi ya mizozo hiyo kuendelea mahakamani.
Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa kwamba katika hii mwezi wa 9 na tutakuwa tumepelekwa katika mashamba yetu, na kweli tumegojea, na tungesema ambao wako katika hiyo maofisi ambao wanatimizia wanashughulika maneno ya mashamba waweze kutushughulikia, na ili watupe na wakati tuende tujenge, na ili tujenge, tulime, tujenge manyumba, tufanye mambo ambayo ni maendeleo.
Tumekuwa kila mara tukijaribu kutafuta haki zetu katika mahakama, lakini ukweli ni kuwa zile National Land Commission ambayo ni ofisi ambayo inajisimamia independent, kama vile tu tunayo IEBC ambayo inajisimamia independent, kuna uregefu na upepetevu na alma kuingiliwa na wanasiasa, na haswa katika serikali zilizopita waliweza kuhakikisha kuwa National Land Commission haikuweza kuwajibika kuweza kuweka ile mikakati katika sehemu zile ambazo ni za county level, na ndipo tunaweza kuomba kuwa serikali iweze kutathmini, kuassess lile jambo kiupya kupitia kwa ni waziri wa the Minister for Land, Housing and Urban Development wakati huu ambaye ni Mr. Zakaria aweze.
Nao.